Asubuhi. Hivi ni mabibi na mabwana, becomes too formal. Sasa ili bila kupoteza muda tuje kwenye shughuli ambayo tumewaitia leo. Tunafahamu kwamba duniani hapa mchezo pendwa kwa kweli ni mpira wa miguu. Hili linajulikana. Na sehemu pekee ambayo imekuwa ikiongoza kuleta burudani hii especially across Africa kwenye nchi zote DStv kupitia SuperSport, kupitia platform zetu za DStv, GoTV na sasa hivi Showmax pamoja na DStv Stream. Hizi ndio platform zetu ambazo zinawaingia wateja wetu. Sasa leo tuko hapa kuwafahamisha kwamba tumemaliza Champions League juzi, ambapo tumeona mpira mzuri sana kwa wale ambao wanafuatilia. Paris Saint-Germain akaweza kumchabanga mzee kutoka Italy, Inter Milan, bao 5. Na niliona watu wengi wengine wakawa wanasikitika, bwana, raha ya mpira, Premier League imekwisha, sijui Serie A na Liga imekwisha, na hapa mwishoni tumemaliza Champions League, sijui tutafanya nini kwa kipindi hichi ambacho tutakuwa kwenye off season. Sasa leo tunakuja kujibu mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana, sisi tunawaambia huku kwetu mbungi halipoi. Naomba wote tuseme huku kwetu mbungi
Halipoi.
Mbona ya kinyonge? Huku kwetu mbungi
Halipoi.
Ukweli ni kwamba hatutapoa. So kwanza kabisa, kwa wale ambao wanafahamu, nataka kuwapa kadogo kadogo tu. Timu yetu ya taifa nafikiri leo imeondoka, imekwenda South Africa. Kuna mashindano ya COSAFA yanaanza, ambapo timu yetu imekwenda kama mgeni mwalikwa. Kwa furaha kubwa napenda kuambia mechi zile mbili kati ya Taifa Stars ile ya kina Feisal Feitoto pamoja na Madagascar na Eswatini itakuwa ndani ya DStv kupitia SuperSport. Kwa hiyo mechi hizi mbili tutaziona. Hilo ni la kwanza. Lakini kubwa jingine, na kabla sijaanza kulieleza kinagaubaga, nilitaka niwape kahistoria kafupi kidogo. So kuanzia tarehe 14, so tarehe 14 mwezi Juni mpaka tarehe 13 Julai kutakuwa kuna mashindano makubwa sana ambayo yameandaliwa na FIFA. FIFA Club World Cup. Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini mashindano haya labda tunayasikia kwa sauti ya juu sasa hivi. Ukweli ni kwamba mashindano haya yamekuwepo na yalikuwa yanafanyika kila mwaka, lakini FIFA wakaamua hebu tuyape nguvu zaidi. So kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025 mashindano haya yanaenda kufanyika kwenye format mpya ambayo yatashirikisha timu 32. Timu 32 kutoka katika confederations, haya mashirika ya continental football ulimwenguni hapa yatatoa timu zao kwenda kushiriki kwenye mashindano hayo kwa mara ya kwanza kwenye format ya timu 32 yakifanyika kule Marekani.
So hizi six Continental Football Federations ni UEFA ambayo tunaifahamu kwa ajili ya Europe, yenyewe itatoa timu 12. Kuna Copa Libertadores South America kwa wale wanaofahamu, hawa watatoa timu zao 5. Kuna Asia, kuna ndugu zetu wa CAF watatoa timu 4. Kuna CONCACAF ile ya North America. Kuna watu wa Oceania wana kitu kinaitwa OFC watatoa timu yao nao. Alafu na kuna wenyeji Marekani. Manake nini? Manake wale mabingwa wa Champions League kuanzia 2021 watakuwa na timu zao ambazo zinaenda kushiriki. Lakini pia kwa mfano hapa Afrika siku nyingi sana tumekuwa tukizungumza tena, hata miaka karibuni nimekuwa nikisikia kwenye ubishani wa zile timu zetu, kila mtu anasema bana, oh, sisi tuko ranked namba ngapi, nyie mko ranked namba ngapi? Ile ranking imekuwa ni kitu kikubwa sana kwenye kutaniana na kujibizana, lakini ranking inaenda kufanya maana kubwa sana kwa sababu qualification ya timu nyingine ni jinsi ambavyo matokeo yake yamezipeleka kwenye ranking nzuri ambazo zimeweza kuwafanya wa qualify kwenda kucheza kwenye FIFA Club World Cup. Kwa hiyo kuna timu za Europe ambazo zimequalify simply because ranking yake katika miaka 4 iliyopita imekuwa ni ya juu kwenye ushiriki wao wa mashindano ya let's say UEFA, zimewapa qualification. Upande wa Afrika, upande wa Asia, South America, North America, na ndio maana utaona timu hizi sasa zimefika timu 32. Mashindano haya yanaenda kufanyika Marekani kama nilivyosema awali, na sababu kubwa ni kuweza kumpata yule bingwa wa vilabu wa dunia. Tunajua kuna World Cup champion, timu za taifa, lakini sasa utakuwa na bingwa haswa wa Club World Cup under FIFA. Nimesema mwanzo kwamba hii ndio edition ya kwanza ambayo inashirikisha timu 32, mechi 63. Jambo jingine kubwa ni kwamba yanaenda kufanyika katika viwanja 11 kule Marekani. Unajua ni nchi kubwa sana. Kwa viwanja 11 vitashuhudia mechi hizi. Mtu anaweza akasema sasa what's the big deal? Tujikumbushe tu kwa haraka haraka. Real Madrid hii mpya ambayo ina sign wachezaji na kadhalika, Manchester City ile tunayojua, Bayern Munich ya kina Jamal Musiala, Harry Kane, Inter Milan hii iliyofungwa juzi, FC Porto, Juventus, Atletico Madrid, Red Bull Salzburg. Hizi zote hizi ni timu 12 zile za Europe. Wachezaji kama kina Lionel Messi, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Jude Bellingham na mshikaji wake ameenda kujiunga juzi Trent Alexander-Arnold, Vinicius Junior, Harry Kane nimemtaja hapo. Wale watoto wa PSG, rafiki zangu wanaofuatilia mpira wanajua balaa waliotuonyesha, tunaenda kuwaona tena. Lakini watu kama kina Jamal Musiala. Ukiangalia upande wa huku kwetu Afrika, Tanzania tuna kabahati kidogo. Aziz Ki tumemwona juzi ameenda kujiunga na Wydad, tutabahatika kumuona. Lakini pia tuna mchezaji wetu yule mwalimu, sio yupo kule, naye tutabahatika kumuona kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kwa kifupi, Tutakuwa na mwezi mzima wa kuenjoy kuangalia football ambayo inategemea itakuwa ni ya kiwango cha hali ya juu, kwa sababu hakuna timu ambayo inataka kwenda kule kinyonge. Mfano tu, mchezaji Trent Alexander-Arnold alikuwa amefikia mwisho wa mkataba wake na Liverpool na alikuwa anaondoka bure baada ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Lakini Real Madrid kwa sababu ya ukubwa wa mashindano haya na kwa sababu wanataka kuchukua kombe hili, imagine wangeweza kusubiri mwezi mmoja tu wakampata huyu bure. Inasadikika wamekuwa tayari kulipa euro milioni 10 ili waweze kumpata mchezaji huyu ili aweze kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa inaweza kuonyesha ni ya kiasi gani mashindano haya yanachukuliwa serious. Tumesikia hata Wydad Casablanca jinsi ambavyo wameweza kuforce dili la Aziz Ki ili aweze kwenda kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa mashindano haya ni makubwa sana, na ndio maana sasa kupitia SuperSport utakwenda kuona mechi zote 63. Mechi hizi utaziona kwenye high definition, HD, sio quality ambayo mmezoea, lakini tumesema watu wote lazima waone. Si tulitakiwa tuwe kwenye football break. Kwa mashindano haya yanakuja kwenye kifurushi chetu kile cha bomba ambao ni shilingi 27,000, sio? Kwa kila mtu aweze kuona. Ndio maana tumewaita leo kuambia jamani, tunaomba mkawaambie Watanzania wataanza hapa na COSAFA kuiona Taifa Stars mechi zao mbili, na wakiqualify kwenda kwenye round zinazofuata tutaona tena na tena. Mashindano ya COSAFA yatakwenda mpaka tarehe 15. Wakati huo tayari tutakuwa tumeshaanza kuangalia mechi za FIFA Club World Cup.